Karibuni kila mmoja katika channel ya FYP Marketing, na mimi naitwa Dux Tahï Pro na tuko 2024, na niwashukuru wote kwa support mnayotuonyesha. Na katika siku ya leo nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo unaweza kurudisha picha, video pamoja na audio na documentary ambazo ulizifuta, vitu ambavyo vilikuwa kwenye simu yako ukaweza kuvirudisha. Usisahau kusubscribe ili kuzidi kupata maujanja zaidi kutokea hapa hapa kwenye channel yetu FYP Marketing. Kwa link leo tunakwenda kutumia application na link ya application itakuwa kwenye description. Kwa hiyo utaingia kwenye sehemu ya description na utakuta hiyo link, kisha utabonyeza na utadownload hiyo application na utaifungua hiyo application. Baada ya kuidownload utaikuta application ipo na muonekano kama huu. Kama unavyoona hapo utaonyeshwa sehemu ya video, hapa ni sehemu ya picha, hapa audio na hapa ni mafaili yako mengine. Kwa hiyo hapa huwezi kuenda tu moja kwa moja labda nataka kupata picha zangu nilizozifuta labda ukaenda hapa, hapana. Kuna harakati ambayo unatakiwa kuipitia ili uweze kupata. Cha kwanza utakuta kwenye sehemu ya start scan. Maana unatakiwa scan vitu vyote. Baada ya kumaliza kuskani ndo utaweza kuona sasa vitu vyako ambavyo ulivifuta vyote vitaonekana. Kwa hiyo cha kwanza unatakiwa ubonyeze kwenye sehemu hii kwanza kuskani, ili tuweze kuskani kila kitu ambacho kilikuwa kwenye simu kama unavyoona hapa. Kwa upande wa chini huku itakuwa na scan na kuonyesha faili ngapi, inakuwa na kuhesabia mpaka pale ambapo itamaliza vitu vyote ambavyo vilikuwa kwenye simu yako tangu ununue hiyo simu au tangu uanze kuweka vitu kwenye hiyo simu, itakuonyesha kila kitu kama unavyoona hapa. Hapo inahesabu, hapa pia inaambia kuna audio 494, lakini bado inaendelea kuhesabu. Unaona bado inaendelea kuhesabu tu. Kwa itahesabu itahesabu mpaka ifikie mwisho, ndio utaweza, ndo ikishafikia mwisho utaona vitu vyote ambavyo ulivifuta kwenye simu yako. Na actually mimi kwenye simu yangu kulikuwa kuna vitu vingi, hakuko kama audio kama 4,000 5,000, kuna kama vitu, kuna mafaili mengi sana, kuna picha nyingi sana. Kwa mimi inaweza ikanichukua muda, lakini kwa wewe ambaye hauna vitu vingi wala hukuwahi kuweka vitu vingi kwenye simu yako, inaweza ikawa simple na kwa haraka zaidi. Usisahau kusubscribe ndugu mtazamaji, kwa ajili ya kuonyesha support na kwa ajili ya kutupa moyo kuzidi kufanya kazi na kuzidi kufanya content kila siku ambazo zitazidi kuwaelimisha nyinyi na kuonyesha matriki mbalimbali kupitia simu zetu za smartphone. Kama unavyoona bado inaendelea kuhesabu, inahesabu. Usikate pia video njiani kwa sababu kuna mambo mengine hauwezi kuyajua ukaenda tu download application alafu usipate mwongozo nini ufanye. Kwa hiyo kaa nami mwanzo hadi mwisho ili kujifunza na ili kupata trick yote na kuielewa application. Unajua sio vizuri ukisha kwenda afu tena ukarudi uanze kuomba maelekezo, huwa sio nzuri. Kwa hiyo utasubiria na mimi nitaishia hapa, siwezi kuskani zaidi. Kwa ukishaanza kuskani hapa kwenye hii sehemu, ngoja nikuonyeshe. Hapa itakuonyesha kwamba scanning complete, lakini mimi bado kwa sababu ina scan bado naambia please wait. Kwa hiyo mimi siwezi kusubiri zaidi kwa sababu kuokoa muda. Kwa hiyo cha kufanya mimi nitakwenda baada ya kuskani, nitakwenda mfano kuna sehemu ya picha hii, naweza nikaingia ili nikaona picha kama unavyoona, itapanga picha kama hivi. Kuna picha nyingi sana hapa, unaona picha zipo nyingi nyingi sana nyingi. Kwa hiyo ukitaka kuzipata unafanyaje? Utabonyeza kwenye hii sehemu kama unavyoona zimepangwa pangwa. Kuna hizi hapa, kuna picha 71, kuna picha moja, picha moja, picha 39. Kwa hiyo ukitaka kuziona hizo picha kila group pale umeweka, utabonyeza tu kwenye hizo sehemu hivyo, hizo alama ambazo umezionyesha hapo utazibonyeza. Kwa hiyo mfano mimi nibonyeze hiyo ya kwanza na atanionyesha hivi, unaona kama hivyo, kama unavyoona hivyo. Kwa hiyo wameweka album kote, unachagua zile ambazo sasa hapa sasa unafanya kazi ya kutafuta ile picha ambayo unahitaji ya kuirudisha. Mfano ni hizi hapa, kwa hiyo nitazibonyeza tu kama unavyoona, nitazibonyeza kisha nitachagua hapa kwenye, nitabonyeza hapa sasa niweze kuzirudisha, nitabonyeza na hapo tayari wataniambia restore.
Successfully. Kwa hivyo ndio unafanya kwa picha. Pia kwa video unaingia kwenye hili sehemu hili hapa, unabonyeza hapo, kisha napo pia utakuta kuna picha nyingi. Wewe utachagua sehemu ambayo utakuta kuna video nyingi, na wewe utafanya vile vile kama kwenye picha ambapo nipaonyesha, nako pia utabonyeza sehemu ambayo unahitaji wewe uweze kurudisha, unataka kurudisha nini. Kwa tena utabonyeza kama hivi, unabonyeza hivyo na utasubiria, na ikisharudisha basi takwambia. Unaona, pia hivyo hivyo unaweza ukafanya kwa audio, ukaenda hapa kwa audio hivyo hivyo na ukafanya vile vile nilivyoonyesha. Utakuta audio kama hivi, hizo zote ni za WhatsApp hizo ambazo nilizifuta. Kwa hivyo file pia unakuja hapa sasa kwenye mafaili nako pia na unaweza kuziona faili zako, mambo kama unavyoona hizo zote. Kwa ndio njia ambayo nimetaka kuonyesha katika siku ya leo, na hii hapo ni bora na nzuri. Usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata maujanja zaidi na kwa taarifa zaidi. Pia usisahau kuacha comment na kulike ili kuonyesha kwamba tunachokifanya kimewafurahisha na kinawasaidia. Mimi naitwa Dux Tahï Pro. Tukutane katika wakati mwingine, chao.